Watu wote ambao wana utulivu ndani ndio watu ambao hawakeshagi shuleni. Huwa wakisoma wana muda wa kusoma, wana muda wa kulala, kwa sababu kila kitu anachokisikia kina sink ndani na ana uwezo wa kumeditate akakexpand kile kitu kiasi kwamba kinaweza kikamzalishia mpaka uelewa zaidi ya hicho kitu ambacho alisikia. Tunasema huyu mtu kwa lugha nyingine, moyo wake ukiuachilia mbegu huo una tabia ya kufanikiwa. Kwa sababu gani? Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu lisidepart mpaka lifanikiwe ndani yako kwanza. Wakati tumeanza kusikia gospel ikiama kutoka kwenye watu kuokolewa na watu kufanikiwa, kulianza kutokea upinzani kwenye kanisa. Nakumbuka miaka ya nyuma nilikuwa nasikia watu wakilalamika, hata kipindi sijaokoka. I came to realize watu wengi wanasema kwamba kanisa limechakachuliwa au limeharibiwa kwa sababu watu wengi sana wanazungumza masuala ya fedha. Na chanzo cha madeliverance mengi yalipoanza, yalianza baada ya kuona watu wengi hawafanikiwi financially. But tunakuwa na waombaji wengi kwenye kanisa lakini hawana hela. Kwa hiyo ikaanzishwa maombi mbalimbali na juhudi mbalimbali za kuwakomboa watu kwenye umaskini ndani ya kanisa. Which was not bad, lakini with low understanding. Ulikuwa ni ufahamu mdogo sana wa kuamini kwamba Yesu Kristo alete resources zote na aende kuzimu na atoke kuzimu apae mbinguni, alafu tuje tulalamike shetani ndo ameng'ang'ania maisha yetu ya kiuchumi. Yaani maana yake Mungu alitubariki, lakini alizuia baraka za Mungu ni shetani. Wewe umebarikiwa, si ndio hivyo? Kwa baraka zako zisipokufikia, alizing'ang'ana ni shetani. Ndio chanzo. Anything from God ni kitakatifu. It's very holy, yani holy ni kitakatifu. Tangu lini shetani anaweza kanang'ania utakatifu wa Mungu? Mungu akirelease kitu chake kina power. Kwa sababu whatever you receive from God, whether it's blessing, healing, deliverance, whatever, the only thing you receive is power. Yani kina nguvu. Tangu lini nguvu iachiliwe na Mungu afu shetani akaihold ile nguvu akakaa nayo? Naamini bado mjanielewa. Hivi mnasomaga? Hebu jirani yako. Unasomaga? Una expand your brain. Sometimes tunafundisha watu ambao yatusumbua sana. Sasa nikizungumza hizi fact and tutakuja kuongea kwa baadaye. Kwenye retreat kunakuwa na siku maalum ya kufundisha hivi vitu. Ipo. Sio ni ya pili, sio ni ya kwanza, sio ni ya tatu, hata sifahamu. But what I know, au tunataka kuelewa how devil anapata wapi audacity ya kuweza kuzuia nguvu za Mungu zimfikie mtu. Kwa sababu katika uhusiano wa mwanadamu na Mungu, shetani hawezi akauingilia. Amnielewi bado. Mka Mungu alivyo Mungu na alivyo mwaminifu, ambapo ameahidi kila kitu kwa ajili ya watoto wake, alafu shetani ni chanzo cha watu wa Mungu kutokufanikiwa, kwa sababu devil ana capacity ya kuzuia nguvu za Mungu zisimguse mtu. Hebu naomba njoo na shetani wako hapa, alafu mimi niachilie nguvu za Mungu, alafu shetani azuie zisikufikie. Kama inawezekana shetani, hiyo siku ndo siku ambapo shetani anaweza kazuia your blessing na anaweza kazuia Mungu asikufikie. Na ndo siku shetani anaweza kaingilia uhusiano wako na Mungu. Kamtafuta shetani mlete hapa. Alafu njoo tupime mimi na wewe, mweke shetani katikati, wewe kaa huko, alafu mimi nikae hapa. Alafu tuone hii have the capacity, the audacity ya kumzuia Mungu asikuguse, kwa sababu mimi nimetamka Mungu akuguse. Siku hiyo tutaweka ushahidi kwamba devil, he has that power.
Lengo langu sio kufundisha hicho kitu. Ukija retreat tutaongea, right? We'll talk about this. Yaani tunatamani kumshusha shetani kwenye maisha ya Wakristo. Awe hata ikiwa little boy bado ni mdogo, yani it's not hastahili. Sijui atakuwaje sasa, manake tumechoka kusikia shetani ni chanzo cha hivi vitu. Devil ni mwizi according to the Bible. Na nilifundisha 2 weeks ago kwamba devil can come and steal what you have inside, not what you have outside. Devil akipata access na wewe, kwa sababu devil is a liar. Na unajua devil ili akupofushe lazima akudanganye kwanza. Na shetani anaudanganya moyo wako kwa sababu anagundua ndani yako pia kuna vitu ambavyo vina connect na yeye. Na kwenye kinywa chako huo unazungumza hivyo vitu ambavyo vina connect na yeye. Kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu uhusiano na Mungu kwa kutumia moyo wako, ambapo moyo wako pia ndio lango la Mungu kufanya majukumu yake. Anything from God unachokipokea unakipokea kwenye nafsi yako, which mean nafsi yako ndio inapaswa ifanikiwe kwenye kila kitu before everything ambacho unafikiria unakitafuta huko nje, kwa sababu Mungu huwa ana tabia ya kufanikiwa ndani ya mtu before hujaona mafanikio nje ya mtu. According to the Bible, Mungu alivyomwambia Ibrahim, toka na nyumba yako, ile Mwanzo 12, mpaka sehemu nitakapokuelekeza, na akamwambia kama kukubariki nitakubariki. Cha kwanza, ukishasikia sauti ya Mungu na kuitii na ukafanya kama Mungu alivyokuelekeza, maanake wewe umeanza kufanikiwa ndani yake. Sasa hauwezi kumsikia Mungu, au unaweza ukamsikia Mungu ukashindwa kumtii kwa sababu moyo wako haujafanikiwa kukua ndani yake. Maana kuna vitu vingine ambavyo vimekuwa ndani yako ambavyo viko against God, viko kinyume na Mungu. Once you receive God, ukimpokea Mungu au the word of God, tunasema huyu mtu amempokea Mungu kwa sababu kila siku anapokea neno la Mungu. Sasa neno la Mungu ukishalipokea ndani yako, na kwa sababu linahitaji ulitii na kuheshimu ulichosikia, kama moyo wako hujafanikiwa kukua ndani ya Mungu, neno la Mungu likishaingia tu ndani, kunaanza kuwa na battle kwenye utu wako, ambapo unachotaka ni kwamba usifuatilie ulichokisikiliza au kuondoa ambacho umesikia. Kwa maana yake moyo wako, kwa lugha nyingine, kuna utawala mwingine tofauti na Mungu ambao kila chochote kinachoingia ndani lazima kipambane na Mungu. Imagine ulishakutana na mazingira unahitaji kuvumilia, alafu uvumilivu unasema umenishinda, kwa sababu neno la Mungu saa hiyo halina power tena, kwa sababu kuna vitu vingine vitainuka kinyume na neno la Mungu na hautaweza kulitii neno la Mungu. Maana yake kwa lugha nyingine utaingia kwenye majaribu. Okay. Ukisoma kitabu cha waraka wa Yohana wa tatu, ile andiko tunalipenda sana, na unafahamu wale mmefanikiwa kusoma, ulikalishwa chuo miaka mitatu minne kufanikisha moyo wako just to be a doctor, just to be a lawyer, uwe accountant. Kwa wameufeed moyo wako with information mpaka moyo wako umefanikiwa kwenye yule eneo kiasi kwamba umeanza kuwa na nguvu na confidence kwenye yule eneo. Imagine kipindi unasoma hakuna mtu anakulipa mshahara, si mnanielewa? Unachopewa ukipata mkopo wa serikali utalipiwa ada kidogo, inategemea na viwango mbalimbali. Kuna wengine wanalipiwa moja kwa moja, kuna wanalipiwa kidogo kidogo na asilimia mbalimbali. Unapata hela ya chakula, Na itabidi usifanye mchezo wowote ukafeli kwa namna yote ile, kwa sababu siku ukafeli, manake miaka yote umesoma inakuwa wasted, manake you become a loser. Kwa mfano ukawa discontinued, unaweza ukarudia, na kuna viwango vya mwisho wa kurudia. Ikifika mahali hapo unaanza mwanzo. Kwa lugha nyingine, moyo wako hujafanikiwa kukusaidia kuwa unaitaka uwe. Kwa maana moyo wako ulifeli, which means your understanding and your mind zilifeli. Kwa sababu gani? Siwezi kuamini mtu ametoka kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari mpaka chuo kikuu hajafeli. Maana lazima mtu huyu alipofika chuo kikuu kuna vitu vingi sana aliingiza kwenye moyo ambapo havihusiani na anachokifanya. Kwa maana yake moyo ukishapokea information ya kitu anachokifanya, kunakuwa na upinzani ndani wa kukufanya either usahau au hicho kitu kisifanikiwe ndani yako, kiasi kwamba unabidi uwe unaishi kwa mashindano, kwa sababu ni uongo wa shetani kwamba inabidi ukeshe kila siku soma ili uelewe. Nisikilize watu wa Bwana. Watu wote ambao wana utulivu ndani ndio watu ambao hawakeshagi shuleni. Huwa wakisoma wana muda wa kusoma, wana muda wa kulala. Kwa sababu kila kitu anachokisikia kina sink ndani, na ana uwezo wa kumeditate akaka-expand kile kitu kiasi kwamba kinaweza kikamzalishia mpaka uelewa zaidi ya hicho kitu ambacho alisikia. Tunasema huyu mtu kwa lugha nyingine moyo wake ukiuachilia mbegu huo una tabia ya kufanikiwa. Kwa sababu gani? Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu lisidepart mpaka lifanikiwe ndani yako kwanza, yaani liwe na nguvu ndani. Kwa lugha nyingine manake kuna aina ya moyo ambao ukipokea information na ukipokea information nzuri huwa haukui. Yaani manake haukui kwenye good information, but ukishapokea bad information unaanza kukua. Kile kitu kinaanza kukua ndani mpaka kinaleta revelation. Sio mnanielewa ninachokisema watu wa Bwana? Mimi nimewahi kuona watu ambao wakianzisha war ndani ya mioyo yao, vita, na vile vitu vikakua mpaka vikaanza kuwatenga na watu. Yaani maana yake wanaanza kupigana na watu pasipo kujua wanapigana na nani. Maana yake tunasema mtu huyu moyo wake umefanikiwa sana kwenye eneo fulani. Anasema hivi, waraka wa Yohana 3:2 mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na ambe na uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukisoma Biblia ambayo ni Amplified Bible, kwa sababu ukiona the word spirit ina identify spirit ni kitu ambacho kinaelezea utu wa ndani wa mtu na sio Roho Mtakatifu, which means inazungumzia your soul, inazungumzia nafsi yako. Ndio maana ukisoma Amplified Bible akasema your soul keeps well and prosper. Anasema hivi, my dear beloved, I pray that you may be prosper in every way. Sema, mwambie jirani yako, in every way. Yaani maana yake pati zote za maisha yako zifanikiwe. Come on somebody. Imagine maombi ya Yohana anasema ufanikiwe in every way, kwa njia zote, kwa namna yote, kwa kila hali. Yaani maana yake anajaribu kuambia kwamba asiwakute hakuna sehemu ambapo hawajafanikiwa. Si mnanielewa anachokisema? Kwa Kiswahili imesema naomba ufanikiwe katika mambo sema yote. Kwa lugha nyingine anajaribu kukwambia hategemei kukutana kwamba kuna eneo ambalo hujafanikiwa. Anatamani ufahamu kwamba kila eneo atalolokuta angetamani kuomba na anajaribu kukwambia kwa, alikuwa anaongea na mzee wa anamwambia kwamba ninaomba ufanikiwe katika mambo yao. Hebu mstari wa kwanza, wakati anajaribu kueleza pale, anasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli, anamwambia ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, mzee Gayo, right? Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa anajaribu kumwambia kila kitu kifanikiwe na afya yako ifanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukisoma Good News akasema as I know you are well in spirit. Kwa maana yake mwandishi anapomwandikia Gayo anamweleza haya mafanikio akitambua kwamba Gayo yuko well in spirit wakati anamwandikia hicho kitu anachomwandikia. Maana yake anamwambia kwamba ninafahamu kuna sehemu umefika katika spirit au unaendelea vizuri kwenye nafsi yako. Kwa hiyo pointi ya kumwandikia alichomwandikia ni kwa sababu aliguswa na mafanikio ambayo aliyasikia kutoka kwa Gayo, ndio ikamlazimu amwandikie Gayo alichomwandikia hapo, kwamba akalikuja kurealize na kutambua kwamba kwa sababu hizi nyaraka unapozisoma kuna vitu vimeandikwa nyuma hizi nyaraka ambazo Gayo aliandikiwa barua baada ya Yohana kutambua, kwa sababu Yohana alimwandikia Gayo akiwa amefungwa, watu wa Bwana. Alifahamu kwamba Gayo nafsi yake ina mafanikio. Kuna taarifa zilimfikia kwamba Gayo is doing well kwenye nafsi yake, maanake ameendelea kukua hata kipindi yeye hayupo. Maanake kila alichomwachia Gayo ameendelea kukua ndani yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba unafahamu hao waandishi wa Biblia na kina Paulo, vitu walikuwa wakiandika mara nyingi sana, walikuwa wakiandika kwa sababu kuna mahali walikuwa very proud kwamba watu wale waliowaachia ule ufahamu umeendelea kufanikiwa even though hawapo. Kwa maana yake wanachodhibitisha kwamba wakiwa gerezani walikuwa wakiwaendelea kuwaombea wale watu waendelee kuwa na matokeo, sio kwa sababu wanaomba, Ni kwa sababu kuna elimu waliachiwa na wameendelea kuikeep au wameendelea kukua with that understanding. Maanake ukikua kwenye ufahamu, maanake nafsi yako ndio inayofanikiwa. Kwa hiyo nafsi inafanikiwa kwenye kitu ambacho umekisikia au umekisoma. Maanake nafsi yako ikishafanikiwa, kwa lugha nyingine anamwambia kwamba sasa ninaomba ufanikiwe, kwa sababu anajaribu kumwambia you deserve, unastahili kufanikiwa sasa. Beloved, I pray. Maanake it's my prayer kwamba ukafanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. It's very easy to pray juu ya mtu ambaye nafsi yake inafanikiwa. Very simple. Let me assure you. Nafsi yako ikiwa ina mafanikio ndani ya Kristo, ni mtu akikwambia tu maombi yako yamejibiwa, kwa sababu ukishasikia hilo neno lina stick kwenye nafsi kiasi kwamba hauamini chochote kingine zaidi ulichosikia. Maana kihalisia nafsi yako inaweza ikawa ina matokeo kila siku kwa sababu ya even ya declaration ambazo unasikia kutoka kwa watu waliofanikiwa ndani ya Kristo au your leaders ambao wamefanikiwa ndani ya Kristo. It is very hard to pray, kumwombea mtu mafanikio ambaye nafsi yake haina mafanikio yoyote, ipo kwenye depression na stress. Yani manake nafsi ya mtu ambayo haibadiliki, haikui kitabia, ufahamu wake umekamatwa sehemu moja kwa ajili ya ufahamu wa ujinga. Mtu wa namna hii ni vigumu sana kumwombea mafanikio ya kiuchumi, kwa sababu inabidi nafsi yako iendelee vizuri so that we can discuss about the other life. Mwambie jirani yako pole. Maana kuna mtu amesema kumbe ndio hivyo. Iko hivi, your soul Nafsi yako ikifanikiwa katika Mungu, wewe unaweza kuamini chochote na kikatokea. Kwa sababu gani? Nafsi yako inakuwa na nguvu katika Mungu, na chochote chenye nguvu katika Mungu kimeushinda ulimwengu. Hii inamaanisha there is no any problem ambayo inaweza kukurudisha nyuma, kwa sababu una nafsi ambayo imefanikiwa katika Mungu kiasi kwamba haiwezi kufedheheka, haiwezi kuogopa, haiwezi kutokuamini. Kwa sababu ukiona mashaka na wasiwasi mwingi, ni aina ya nafsi ambayo imefanikiwa kwenye other things which is not God. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Timothy wa pili 1:7, hakutupa roho ya hofu wala uoga, bali moyo wa kiasi na roho ya upendo na nguvu. Amesema Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Yesu akasema ukiwa na imani hata kama punje ya haradali, ukiombea mlima huu ng'oka wakati, na usione shaka nafsini mwako. Unaangalia sasa, anasema usione hofu, usihesitate, usiseme what if, ndipo jambo hilo litafanikiwa. Kwa hiyo Yesu anajaribu kukwambia kwamba nafsi ya mwanadamu ina tabia ya kufanikiwa kwanza, then ndo imani yake iwe na nguvu, kwa sababu imani haiwezi kuwa na nguvu kwa kitu ambacho usichokijua. Kwa sababu imani, moyo kinachokuwa tested kila siku, it's not your spirit, it's your soul. Dunia ina tabia ya kutesti declaration zako unazo declare kila siku kwenye maombi yako ya asubuhi na usiku na mchana, and every time you pray. Nayaweza yote katika ya nguvu, hakuna cha kunisumbua. Immediately hiyo sauti, miungu yote inapangana mstari kupinga na kukupima if you are qualified kwa kilichokisema. Na ndo siku ambapo watu wengi sana hawajui kuna certain prayer when you pray ndo utapitia kila aina ya temptation or test zinahusiana na situation ulio declare. Most of people ambao wanaogopa kifo ndo watu wanakutana na mazingira ya kifo, kwa sababu kile unachokiogopa kina attract hicho kitu, ku make sure hilo eneo huondoki forever. Okay, sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi. Unajua ili andiko upaswa kulikiri, unapaswa kuliishi, lifanikiwe ndani yako kwanza, kwa sababu the moment unalikiri ndo the moment you'll be tested with different kind of forces. Ukiogopa ugomvi ndo siku utagombana. Okay. Sasa which means Mungu anatarajia neno lake lifanikiwe kukufundisha na kubadilisha nafsi yako na kufanikiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kukua ndani yake kiasi kwamba hakuna chochote cha duniani tena kina nguvu kwako ambacho kinaweza kukuogopesha juu ya safari yako na maisha yako ya baadaye. Maana yake you become unbeaten. And maana yake hakuna kinachoweza kikakupiga, kwa sababu ukiona mtu amepigwa, maana yake ni nafsi imeshambuliwa na kitu fulani kwenye maisha yake. Sasa let me tell you, Mungu haamini, kwa sababu kwenye maandiko yote Mungu haamini umaskini ni chanzo cha mtu kuumia moyo, na Mungu haamini hali ulionayo, anategemea kuona ukiumia, kwa sababu kwake hilo jambo, hiyo ajenda haipo. Mungu hategemei kuona kukosa ni kuumia, kwa sababu kwake hakuna andiko amesema kusema unaweza kukosa.
Kwa sababu yeye anachoamini na alipokukomboa alijua utafanikiwa sana ndani yake na utaweza kumwelewa na utaweza kutembea na yeye, kwa sababu ukianza kutembea na yeye kwa sababu umemwelewa, sio kwa sababu umeokoka. Kwa sababu kuokoka ni kumpokea. Kumpokea sio garantia ya kutembea naye. Watu wa Bwana, God will never be with you kwa sababu umeokoka. Mungu hawezi kuwa upande wako kwa sababu umeokoka. Kwa sababu ukifikiria kama umeokoka, kuokoka kuna stages. Ukishaokoka, Mungu anatamani uikane nafsi yako na uikane nafsi yako kweli kweli, ubebe na msalaba wako, uamke asubuhi umfuate. Kukana nafsi manake nini? Manake ni kukataa anything which is kinyume na yeye. Manake Mungu anategemea usihuzunishwe tena na matatizo ya dunia the moment you have him. You are not hearing me. Najaribu kukupa fikra za Mungu according to maandiko, watu wa Bwana. Mungu anatamani furaha yake iwe yeye, huzuni yako iwe yeye. Kwa kama kuna sehemu atahuzunisha iwe ni yeye. Ikitokea sasa sijajua, maana anasema yeye hahuzunishi mtu. Sasa muulize jirani yako, nini kinakuhuzunisha currently, nini kinakuhuzunisha? Which means wewe na nafsi yako kuna namna hamjafanya maamuzi ya kuamua kufanikiwa ndani ya Kristo. Sasa anasema hivi, ufanikiwe katika mambo yote. Hivi tunampata Mungu kama huyu? Imagine unapata maandiko kama haya ambayo yanatuelimisha kwamba kumbe kuna uhakika wa kufanikiwa katika mambo yote. Kwa sababu nakuwa na afya zetu kama nafsi zetu inafanikiwa, watu wa Bwana. Kwa maana yake ni kwamba cha kufanikisha cha kwanza sio afya. Ndio hii unakuja kuelewa, tafuta ufalme wa Mungu na haki, na hayo mengine atazidishiwa. Kwa lugha nyingine ni kwamba ukishakuwa kwenye ufalme, ni vigumu kumkuta mtu wa chama fulani ambacho kimefanikiwa katika nchi na anafanikiwa kupitia hicho chama akikipinga. You are not hearing me. Hata ukiona kuna makosa, ukimwambia ile ni kosa, anatafuta namna ya kujustify sio kosa. Kwa sababu amefanikiwa kiasi kwamba kichote atazungumza anahisi kwamba amekibetray kile chama. Sijui mnanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Ndio maana sijawahi kutegemea kuona mtu aliyefanikiwa kupitia kitu fulani akakaa sehemu akipinge, na sisi tunawalaumu kwa nini hawapingi. It's very hard. Mwenye masikio amenielewa. Wakikaa kule hawawezi kupinga kitu ambacho wamefanikiwa kwenye hicho kitu, na hicho kitu kimewafanikisha wao. Ni vigumu sana wakaamka tu asubuhi wakaanza kugombana na hicho kitu. It's very hard. Na wakati mwingine mimi nawaelewa sana, kwa sababu ni vigumu sana kupinga kitu kinachokulipa mshahara, kitu ambacho kinaweka mjini, kinakupa na jina. It's very hard. Very. Ukikutana na watu ambao wanapinga sasa, wanaitwa wapinzani, si ndio hivyo? Na wenyewe wameshafanikiwa kwenye upinzani kiasi kwamba kile wanachokiongea wanatafuta point ya kupinga, hata kama hicho kitu kina faida, lakini kwa sababu asipokipinga asikii amani. Ndio maana kuna tofauti ya chama cha siasa kilichofanikiwa na chama cha siasa pinzani, kwa sababu ukiitwa mpinzani kazi yako ni kupinga. Ndio maana Marekani kuna vyama viwili na vyote vimefanikiwa kwenye siasa. Ndio maana vile vyama huwa wanapingana, lakini kihalisia hawapingani kwenye kila kitu. Huwezi kusikia wanaweza wakapingwa mtu kila siku, but hawezi kupingwa chama, kwa sababu vile vyama vimefanikiwa kwenye kila kitu na vina watu ambao wamefanikiwa pia. Hawategemei chama kiwasaidie wao, na wenyewe wamefanikiwa kiasi kwamba wanakisaidia chama. Ukienda kwenye mahali ambapo wanahitaji msaada wa chama Ni vigumu sana kukipinga hicho chama, kwa sababu kesho utaamka asubuhi umevuliwa wanachama na sijui utakula wapi. Sisi umenielewa ninachokisema, watu wa Bwana? Kwa inabidi nafsi yako ifanikiwe sana. Kama ukikuta kinaongea uongo, na wewe muongo mtakatifu. Yaani kwa lugha nyingine, unatakiwa usijisikie vibaya kwenye uongo. Na ndio siku utakuja kueleza, unaweza ukalilisha uongo sehemu fulani. Ukikuta wanaongea ukweli, nawe kama ulikuwa muongo, inabidi ujifunze kuwa mkweli na ujifunze kuongea ukweli. Sasa sio, umenielewa? Nilichozungumza hapa, sijazungumza mambo ya kisiasa na sijagusa chama chochote. Nimezungumza katika hali ya kawaida tu. Maana Afrika kuna wapinzani sana. Yaani nchi nyingi za Afrika kuna wapinzani na huwa wanapingana. Nilikuwa naangalia nchi moja hapo. Imagine kila Jumapili asubuhi, Jumapili kanisani kuna jamaa anasimama kwenye wa chama, anamtukana tu rais wa nchi ndani ya kanisa. Si mnamfahamu? Aliyefukuzwa kuwa makamu wa rais. Imagine unatumia kanisa kumtukana rais wa nchi, which means wewe na kanisa wote kwa Mungu mmeharibu. Kanisa haliwezi likaruhusu platform yake kumtukana rais wa nchi au kutukana mamlaka. Biblia inasema tunatakiwa kutii kila mamlaka, kwa sababu kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Kwa kanisa haliwezi likamtukana rais wa nchi. You're not hearing me. Kwa sababu ukimtukana rais wa nchi kama kanisa, mmeshindwa kumtii Mungu. Are we together? Sasa unajiuliza kanisa linapata wapi audacity? Audacity ya kumweka mtu ndani ya kanisa afu anamtukana rais wa nchi. Maana hilo kanisa moyo wa kanisa umeharibika. Na huyo jamaa moyo wake umeharibika. Kwa sababu mnajua kinachomfanya aongee aongee. Wewe huwezi kuwa umetolewa kule usiongee, watu wa Bwana. Haiwezekani. Hata ungekuwa wewe. Kwa lugha nyingine, yule jamaa hawezi kufanikiwa katika nchi. Hawezi kuwa president even 100 years to come. Hiyo nakwambia ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaomsikiliza huwa wanajua ukweli kwamba this man anaongea hard kwenye uchungu. Na mnafahamu mtu mwenye uchungu akiongoza nchi na hajafanikiwa. Kwa sababu huyo unayempinga amefanikiwa kwanza, kwenye kila kitu amefanikiwa, na ana afya yake, na ametunza nafsi yake, na kuna maneno wako jibu. Sio, unaelewa ninachosema? How can you beat this man? Kwa Mungu yupi atafanikiwa? Kwa sababu wananchi, usiwasikilize wananchi. Wananchi wote wanashabikiaga ujinga, alafu wanajuaga ukweli ni upi. Kwa sababu ni rahisi sana kuamini. Watu wanapiga kura kwa sababu ya ushabiki. Watu wanapiga kura wakifahamu wana ukweli wanaojua ndani yao. Hii inamaanisha utu wako wa ndani, your spirit. Inawezekana kabisa Mungu alitegemea ufanikiwe kwake kwanza, alafu ukishafanikiwa kwake then utaweza kumtii, kwa sababu utaweza kutembea na yeye, na ndio jifu mtaanza kuelewana. Sehemu pa kulala utatakiwa ulale, pa kuamka unapaswa kuamka, pa kuact unapaswa kuact. Hii inamaanisha wewe na Mungu mkiweza kuelewana, hii inamaanisha mafanikio kwako na afya yako haiwezi kuwa na mgogoro, kwa sababu nafsi yako inazidi kufanikiwa ndani ya Mungu. Kwa sababu nafsi ikishafanikiwa ndani ya Mungu inakuwa stubborn katika ulimwengu wa roho. Huyu mtu aliyefanikiwa huwezi kumwambia neno hii haiwezekani. Ukishakutana na mwanadamu ambaye neno haiwezekani halina nafasi kwake, huyo mtu nafsi yake kuna mahali imeanza kupiga hatua, watu wa Bwana. Maanake nafsi ikishafanikiwa neno I can't, hiyo kwenye inafutwa kwenye maisha yake, haliwezekani. Anaweza akaja na project likubwa na wewe ukalisikiliza ukawa offended. Kwa sababu gani? Nafsi yako haijafanikiwa to understand such a people. Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. Kwa sababu even in a church lazima watumishi wa Mungu wafanikiwe ndani ya Kristo. Tuelewe hata aina ya watu wanaoongoza. Kwa sababu kama hujafanikiwa, when you meet people wanazungumza billions, wakati wewe unawaza vilakilaki, watu wa Bwana, unaweza ukamwambia huyu mtu anawaza makuu na ana exaggerate. It's hard as a man of God. Ndio maana kanisani tuna watumishi ambao Hawawezi kuongoza watu ambao wanafikiria even kiwango cha pesa au ku-own mali fulani. Na maana hawa ni moja ya tatizo kubwa, kwa sababu kanisa linapaswa likue mpaka liweze. A person to be a stubborn kwenye kanisa is a good person. Yani kanisani inapaswa kuwa kiongozi wako uwe na uwezo wa kumchallenge ukimsogelea, kwa sababu yeye amekuwa, una end up kuwa challenged. Sijui mnanielewa ninachokisema. Sasa when you really think about mafanikio, wakati kila siku nafsi yako haijafanikiwa kumjua Mungu. Emfungua Biblia yako Waefeso 3. Tuanze mstari wa 13. Anza mstari wa 12. Anasema hivi, hata mstari wa 10 kabisa, ili nipate uelewa kabisa wa Paulo. Anasema kwa sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo namna nyingi ijulikane katika falme na mamlaka na katika ulimwengu wa roho. Angalia hivi, anasema sasa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane katika falme na mamlaka na katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 12, kwa kadiri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Bwana wetu. Katika kadiri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mstari unaofuata. Mstari unaofuata. Asa basi naomba usikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu. Angalia Paulo anachowaambia. Anawaambiaje? Msikate tamaa kwa sababu ya nini? Ya dhiki yangu kwa ajili yenu. Anasema hivi, I beg you then not be discouraged because I am suffering for you. If you ever umewahi kusoma andiko kama hili kwamba Paulo anawaambia nina suffer kwa ajili yenu. If you're a man of God, kuna wakati you'll suffer for your people. Hii inamaanisha Paulo anachotaka kuwaambia ni kwamba yuko gerezani na mazingira alionayo ni magumu, na kilichomfanya aende gerezani ni wao, kwa sababu alikuwa akizungumza good news au akitamani wakue ndani ya Kristo. Kwa anawaambia msifadhaike kwa ajili yangu. Paulo anawatoa kwenye kuanza kuhuzunika kwa ajili yake. Anajaribu kuambia my suffering isiwasumbue, should not be your focus. Allow me to suffer for you. Niruhusuni niendelee kuteseka kwa ajili yenu, but ninyi hampaswi kufuatilia hali nilionayo. Maana anamwambia it is all for your benefit. Inabidi mimi nikae hapa so that I can suffer, ili ninyi muendelee kufanikiwa au kufanikisha kusudi la Mungu ambalo niliwafundisha na kuelekeza. Anajaribu kuambia hakuna kuwagusa ninyi, mimi tayari nimeguswa on your behalf. Paulo anajaribu kuthibitisha kwamba in his prayer ana make sure kanisa aliendelee kusumbuliwa. Kama ni pain ya kanisa aibebe. Paulo, he was a good leader. Na unafahamu when you read about ya Paulo ndio utaelewa maana ya kuwa apostle, kuwa mtumishi wa Mungu.
Unayetaka kuwa. Kwa sababu do you think hasira ya Mungu ya kanisa haiendagi kwenye kanisa? Kama ni hasira ya Mungu itaenda kwa kiongozi wa kanisa na inamaliziwa huko huko. Ukifika kanisani ni kama vile hakuna kilichowahi kutokea. Kama ni sauti ya Mungu itaanzia somewhere, then itakuja kwenye kanisa. Kama ni punishment ya kanisa haitahusu kanisa lote, itahusu kiongozi wa kanisa. Sasa Paulo anajaribu kuambia kwamba haya yote ni kwa ajili ya utukufu wenu. You need to focus kwenye mambo muhimu. Maanake alikuja kurealize kwamba Waefeso walianza kuwa disturbed na mazingira aliyokuwa nayo Paulo. Maanake yale mazingira yalianza kuwafedhehesha, wakaanza kuharibu nafsi yao na kufocus kwenye hali ya Paulo. Maana a real man of God always, they will never allow you to focus kwenye matatizo yake. A real man of God. Kwa sababu sometimes we have pains and we have problems ambapo tunajaribu ku make sure watu wote wanakuwa comfortable while we are suffering.